Mwanzoni nilikuwa na uwezo wa kufuga kuku 400 tu katika hii banda langu, lakini baada ya kuja hii teknolojia ya Mkulima Smart, kiukweli sasa hivi nina uwezo wa kuweka kuku zaidi ya 1400 katika hii sehemu ndogo. Kwa maana ukiangalia kwa keji hii tu ni kuku zaidi ya 500. Sasa ukijumlisha zote hizi zilizomo ndani, kiukweli ni kuku wengi sana na ni kuku zaidi ya 1500 na ni kitu kizuri sana. Nawashauri pia watazamaji wenzangu, wafugaji wenzangu, tutumie huu mfumo ambao wametuletea Mkulima Smart, tuweze kufanya kufuga kwa staili hii, maana yake inatusaidia kupunguza muda wa kufanya vitu vingi katika hawa kuku wetu na kuwatunza vizuri. Teknolojia kwa kweli ni nzuri sana, ni kubwa mno na inafaa sana. Ninaombeni na ninawashauri pia tujaribu kutumia teknolojia hii.
Lakini kitu kingine kizuri, keji hizi zimepunguza sana nafasi. Banda zima lilikuwa linaweza kutunza kuku 1200 mpaka 1300 na kuku walikuwa wamebanana sana, lakini kwa kutumia keji hizi tumeweza kuku wote kuwaweka katika keji hizi na bado banda tumebakiza eneo kubwa kama mita 10 kwa mita 4 ambao unaweza tena ukaongeza kuku 1000.
Ndugu watazamaji wetu, kwa mtu yote ambaye anahitaji kutengenezewa keji kama hizi au kufungiwa mifumo, mfumo wa maji pamoja na mfumo wa chakula kwenye banda lake, anaweza akatutafuta kwa namba hizo ambazo zinapita chini ya video yake, kama mnaweza kuziona. Sehemu yoyote ile, mkoa wote ule, sisi tunapatikana, tutajua kumfanyia hiyo huduma. Karibuni sana Mkulima Smart.
Kwa hiyo basi mfumo wa keji, sehemu unaoweza ukafuga kuku 1000 unaweza ukamultiply ukafikisha kuku 2000 mpaka kuku 2500. Lakini kingine kitu kizuri katika hizi keji zetu tumeongeza mfumo wa mayai ambao kuku wakitaga mayai yatatiririka kutoka kule yatakuja hapa. Kwa hiyo mfugaji au vijana wanaosaidia shambani basi itakuwa imewapunguzia muda wa kuhudumia, muda wa kuokota mayai, na mayai wataokota kwa mara moja. Lakini vile vile huu mfumo wa mayai utasaidia kupata mayai ambayo ni bora. Kwa hiyo utaondoa uwezekano wa kupata mayai yenye crack, mayai yenye uchafu ambayo yanapunguza thamani ya hayo mayai sokoni. Lakini kitu kingine unaweza kugundua kuwa katika section moja tumeweka kuku 30, kwamba labda section A kuku hawatagi kama inavyostahiki. Kwa hiyo utaweza kuweka uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo basi, watazamaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart na Shamba Darasa TV, tunaomba muendelee kufuatilia vipindi vyetu, muendelee kujifunza na msisite kutupigia simu zinazoonekana katika video hii ili muweze kupata huduma kutoka Mkulima Smart.
Ndugu watazamaji, napenda kusema kwamba nashukuru sana Mkulima Smart, wameweza kunifanikishia kazi yangu vizuri, na kama mnavyoona sasa hizi ninafanya kazi zangu kirahisi sana kwa muda mfupi. Ninaweza kusafisha keji zangu vizuri, ninaweza kuweka chakula vizuri, na pia ninaweza nikajua ni kuku gani ambaye anaumwa na kuku gani ambaye haumwi. Na hata katika kazi ya kuokota mayai, badala ya kuokota sehemu moja moja, hii imekuwa ni rahisi sana kwamba ninapita tu nachukua na ninamaliza kazi yangu. I say hii kitu ni kitu kizuri sana, na ninawashauri wengine ambao mnaweza kufanya kitu kama hiki muweze kufanya na muweze kuopti, kwa sababu inasaidia sana na inasaidia sana kupunguza muda na kufanya vitu vingine kwa wakati. Nasema asante sana Mkulima TV, turudi wote pamoja katika kufanya vitu kirahisi zaidi. Asanteni.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.